Mungu, karibu karibu sana.
Kutukuza Bwana. Nami Baba ninaomba neema yako ikatawale. Roho Mtakatifu, karibu kwa ajili ya kufungua kila mmoja mmoja aliyefika hapa kwa ajili ya kumhudumia. Roho Mtakatifu, wewe ndio kiongozi, wewe ndio mponyaji, na kukaribisha sasa. Tawala madhabahu hii, nguvu yako ikatawale kuanzia sasa. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Kila mipango ya adui haitafanikiwa, bali Mungu naruhusu mpango wako ukafanikiwe katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ninayo furaha kukuona siku ya leo, na Mungu amenipa kibali cha kufika tena siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya ajabu kabisa, na ni muujiza mkubwa mimi kufika hapa. Bwana asifiwe sana. Na kama unasubiri miujiza mingine, mimi naona kufika hapa ni muujiza. Bwana asifiwe sana. Wengine wanataka kumshukuru Mungu, labda wakiona Mungu ametenda ni muujiza mikubwa, labda amejenga nyumba na vitu vingine. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Nimefika tena leo, ni siku ya tatu ya semina yetu, na ninaamini hautabaki jinsi ulivyo kwa jina la Yesu. Na popote mimi ninapokwenda huwa kuna mtu ambaye Mungu huwa anamtafuta. Hebu sema amen. Kwa hiyo ninaamini hapa kuna mtu Mungu anamtafuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na bado tunaendelea na somo linaloitwa nguvu ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya neema. Haleluya. Jana nilisema ili ufanye kitu unahitaji nguvu. Ili matokeo yatokee lazima nguvu iwepo. Ili mwanamke azae lazima nguvu iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nguvu itakupa uwezo wa kutenda jambo. Bwana asifiwe sana, na kitu kitaonekana. Lakini leo nataka nizungumzie vitu ambavyo vinaweza kuzuia neema ya Mungu kwako. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikazuia neema ya Mungu kwako. Vipo. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu ni bure kabisa. Neema ya Mungu ni bure kabisa. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia usipokee ile neema ya Mungu. Haleluya. Na kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikazuia usipokee neema ya Mungu ni kutokuamini. Hakuna kitu kibaya sana kama kutokuwa na imani. Ukitaka utembee na Mungu lazima uwe na imani. Imani ndiyo inakaribisha neema ya Mungu. Sema amina. Yaani kinachokaribisha neema ya Mungu kwako ni imani. Na kitu ambacho kinaweza kikasababisha usipokee neema ya Mungu ni kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaposoma Biblia katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6 inasema hivi. Inasema kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani kitu ambacho kinampendeza Mungu, imani. Kitu ambacho kinamfurahisha Mungu kwako, imani. Yaani imani ndio inaleta uthamani wako mbele za Mungu. Imani inapoondoka, maana yake kwamba Mungu anaona wewe huna chochote. Imani itakufanya Mungu ajivunie. Haleluya. Mungu anajivunia watu wenye imani. Nikwambie kitu kimoja, Mungu ashikamani na mtu mwenye mashaka. Mungu hawezi kukaa karibu na mtu asiyeamini.
Mungu anaondoka. Sana kama kuna watu wananielewa. Bwana asifiwe sana. Imani inapoondoka kwa mtu na Mungu anaondoka. Imani, unapojenga imani, automatic unamkaribisha Mungu. Na Biblia inasema na Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani ndiyo inampendeza Mungu na ndiyo italeta neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo lazima uwe mtu mwenye imani ili upokee neema ya Mungu. Acha kutembea kwa mashaka. Haleluya. Haleluya. Unajua kutokuamini ndiko kunaleta mauti ya kiroho. Wakristo wengi wamekufa kwa sababu ya kutokuamini. Bwana asifiwe sana. Nimesema Mungu hawezi kutembea na wewe kama una imani. Atasubiri kwanza uamini. Ibrahimu ilimchukua miaka ili kupokea ahadi ya Mungu. Ni kwa nini? Mungu angeliweza kumpatia wakati wowote, lakini Mungu alihakikisha kwamba kwenye upande wa imani Ibrahimu amekaa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaweza asifanye kwako mpaka imani yako imesimama.
Amen.
Kama kuna mtu ananielewa hapa. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kutenda kwako mpaka atahakikisha imani yako imesimama. Ndio maana unapookoka, kitu cha kwanza unaingia kwenye chuo cha imani. Unapoitwa na Mungu kuwa mtumishi wa Mungu, kitu cha kwanza umesoma theolojia ni vizuri, una degree za Biblia ni vizuri, lakini Mungu anapokuita uingie kwenye kazi yake, kitu cha kwanza unaingia kwenye chuo cha imani.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hiyo kuna chuo cha Mungu cha imani. Mungu ana train imani yako ili uweze kupokea vitu vyake, kwa sababu vitu vya Mungu vinakuja kwa njia ya imani.